Kongo baada ya miaka 38 pale alimtangulia John Paul wa pili alipotembelea taifa hilo la Afrika ya Kati. Baadhi ya wakazi waliokuwa wakisubiri kuwasili kwake wametoa maoni yao kuhusu ziara hiyo.
Pour venir chez nous ici, c'est la joie. Hein?
Kwa vile ameondoka nyumbani kwake na kututembelea sisi, kwa hakika ni furaha.
Pour moi, je vois que c'est un rêve qui se fait réalité. Nous l'avons attendu l'année passée. Bon, même si on disait qu'il a reporté, moi, je n'avais plus beaucoup d'espoir.
Kwangu mimi ni ndoto inayokamilika. Tulimsubiri mwaka jana na alipoahirisha ziara yake tukawa hatuna tena matumaini ya kumwona tena, lakini kufika kwake sasa ni furaha kupita kiasi.
Mais voir maintenant que ça se fait réalité, bon, moi, je n'avais plus beaucoup d'espoir. Mais voir maintenant que ça se fait réalité, bon, je suis aux anges. Donc, je ne sais pas quoi dire de plus, mais je suis aux anges.
Sina la kusema zaidi.
Quand on voit une grande autorité comme le pape se déplacer, ça montre que la diplomatie est en train de fonctionner.
Unapoona kiongozi muhimu kama Papa anatembelea Congo, hiyo inamaanisha diplomasia inafanya kazi. Na kama Mkristo, kuwepo kwa mtu mcha Mungu ni jambo kubwa.
Et en tant que chrétien, la présence d'un homme de Dieu, certes je ne suis pas catholique, mais la présence d'un homme de Dieu dans un pays, c'est aussi une bénédiction.
Mimi si Mkatoliki, lakini kuwepo kwa mtu wa Mungu nchini ni baraka pia. Hivyo sisi ni kusifu kufika kwake.
Donc nous ne pouvons que louer sa présence.
Après le passage du pape, j'espère
Baada ya kupita kwa Papa, kwa hakika matumaini yangu ni kwamba tutapata amani huko mashariki mwa nchi. Lakini zaidi ya haya yote ni kwamba Papa anabidi kukemea nchi zinazovamia za Rwanda, Burundi, Uganda na wengine. Tunaomba Papa awaombe wakuu wa maadui huko mashariki kukomesha hivi vita.
qu'il puisse mettre fin.
Tuungane na Kizebo Kasereka kutoka DRC, mchambuzi wa masuala ya siasa, kujua mengi kwa njia ya Skype. Kizebo Kasereka, karibu, tutakuwa nawe kwa muda mfupi tu. Kwanza tuambie kwamba ziara hii ya Papa Francis ina ushawishi gani kisiasa?
Ziara hii ya Papa Francis inakuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu Wakongomani wengi hutarajia kwamba Papa anakuwa mamlaka ya kuweza kuongea wale ambao wanatatiza Kongo ili wasitishe vile vitendo vibaya wanavyovifanya. Na matumaini ya Wakongomani wengi ni kwamba ujio wa Papa hapa nchini Kongo, ya kwanza ni kukomesha na kuomba amani iweze kuwepo, kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu na Mungu mwenyewe alisema nitawapatia ninyi amani, ni si kama amani ambayo dunia inawapatia. Na ndio Wakongomani wanatarajia kufika kwa Papa hapa nchini Kongo uweze kutuletea amani, kwa sababu tumeteseka sana na vita, husu sana mashariki mwa nchi yetu ya Kongo.
Lakini ziara hii inaonyesha kwamba ina mvuto gani katika eneo zima la DRC na maeneo jirani?
Ziara hii kwa sababu alisubiriwa tangu mwaka jana. Hata mimi mwenyewe hapa nimetoka kwenye airport kuweza kumsubiri. Wengi Wakongomani walikuwa wakimsubiri, na inaonyesha kwamba watu wanafikiri kwamba Papa ataweza kuwa na nafasi ya kuongea hata na wale viongozi wa nchi jirani kama Uganda, kama Rwanda, ambayo zinadhaniwa kama ni nchi ambazo zinaweza zinatuma maadui ili waweze kuivamia nchi yetu ya Kongo, hususan sana Rwanda ambayo inashutumwa kwamba inaviunga vile vikosi vya M23 kuweza kuitatiza Kongo, ambayo zinaikamata maeneo fulani fulani ya mashariki mwa Kongo, na leo watu huishi kama wahami ndani ya nchi yao. Lazima vitendo hivi viweze kukomeshwa na watu waishi na salama, na tuweze kuwa na salama ndani ya nchi yetu.
Nikushukuru sana kwa Kasereka kwa kuwa nasi. Naona connection yako sio nzuri sana, tutawasiliana nawe katika matangazo yetu mengine hata ya redio. Shukran kwa nasi leo.
Asante sana.
Naam, basi tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusiana na taarifa hiyo ya ziara ya Papa Francis nchini DRC, na tutaendelea kukuletea taarifa kadiri tunavyozipata hata katika matangazo yetu ya redio. Tuangalie habari nyingine. Teknolojia inavyozidi kukua ndivyo uhalifu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, Business, Front Office pamoja na Hoteli Management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.